وأن لو استقاموا على atwariqa لأسقيناهم ماء غدقا.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
الله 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 الله. Akaduzika misumari mzee.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Ya Allah.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Shika mkono. Stendi zimevunjika sasa. Imamu, hakuna za kweli.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفق للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, tumekutana tena leo hapa Masjid Konzi katika darasa moja katika madarasa ya Ramadhani yaendeleao kwa mfululizo, alhamdulillah. Tangu ulikuwa msikiti Konzi ule wa kiasi mpaka leo umekuwa msikiti mpana na darasa yaendelea, alhamdulillah. Na sisi siku moja katika siku za Ramadhani hupita hapa tukatabaruku basi na darasa ziendelee kama kaida. Si lazima tuweko sisi, ni lazima iweko darasa, na ile darasa someshana sawa sawa, basi hutosha. Hapa tumekuta Suratul Juma. Sura ya Juma ni sura ambayo kwamba imekusanya masala ya Juma kwa jumla, na imekusanya masala ya dawa ama, na imekusanya masala ya Mayahudi na tabia zao. Sura kama hii ni katika sura kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikipenda kuisoma Lailatul Juma, ima katika swala ya Ishai au katika salatul Fajri au katika salatul Juma. Na alikipenda sana kuisoma hii na sura baada yake Suratul Munafiquna. Hizi sura mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisoma sana, na sisi ataka tusome sana, lakini kumekuwa na ila imamu akiambia soma sura mbili hizi atazikokota, itakuwa afadhali kusoma Suratul Baqara, ni fupi kuliko hizi, hasa akipewa spika ule imamu. Maanake ugonjwa imamu ukimpa spika basi siku ile hamtotoka msikitini, lakini kia spika imeharibika hamtatoka haraka. Na ikiwa swala ya kinya kinya kama dhuhuri, ukifunga swala ukitawadha, ukipata raka ya pili shukuru wewe. Kutawadha tu usingie chooni, Ama ukiingia chooni hata watu msikitini utawakuta. Ama ukimpa spika, kama kwamba tumesahau nidhamu ya sala. Nidhamu ya sala, alfajiri ndio sala mrefu kuliko sala zote, japo ni rakaa mbili. Ya pili ni adhuhuri. Adhuhuri ni mrefu kuliko ishai. Ukimwona imamu adhuhuri yake ni kama ishai, huyo ni sawa sawa. Au adhuhuri ni mrefu kiasi kuliko ishai, huyo ni sawa sawa. Lakini ukimwona imamu adhuhuri yake ukitawadha upate rakaa pili, ama isha ukitoka Likoni ukavuka feri utaipata rakaa kwanza, huyo ni imamu wa kustarehesha watu. Au uchache, zile swala zote sawa sawa. Kisharia isha na al-asri ndio huwa sawa sawa kwa daraja. Al-isha na al-asri, adhuhuri ni mrefu zaidi. Ukikosea budi swala zote ziwe mezani moja, za jahari na siri. Ukitaka kupumbaza watu basi magharibi na isha ndio ziwe mrefu. Na utaona tanakudh za maimamu hata katika khutba ya Juma, utaona khutba ya Juma mrefu. Kuna mtu anatoa khutba ya Juma saa kasrobo, hutolewa khutba ndani ya Juma, swala ikasoma kul ya ayyuhal kafiruna na kul huwallahu, na amesahau inna tula salati almar'i wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhi. Ukiona swala ya mtu ni mrefu, khutba yake ni fupi kiasi, ni alama kwa unafikihi. Si mfupi kama maana ile khutba dakika 5 10, la, ni mfupi nisbiyan na sala. Sio maana yake sala iwe mrefu wakati kuliko khutba, la, swala ni mtoto kuliko khutba, lakini ile swala na khutba zitukuane. Na ni masala yamepotea sasa. Sasa watu hutoa khutba hata ukastaajabu, wala si swala mrefu kama zile swalisha na wengine. Mathala kama swala ya Gaddafi alipokwenda Chadi, kaswalisha Juma raka kwanza kasoma suratul Kahfi yote, raka pili kasoma surati Maryam yote, pia na haifai. Swala ni kutungwa uzito wa swala na wepesi wake swala. Imamu hodari ni atungaye sharia za swala ndani ya swala. Imamu atungaye hawa yake si imamu. Hapa tuko masala ya Juma. Hakuna siku kubwa kama siku ya Juma. Kwa nasi hadithi, wa sayyidul ayami yaumul juma, na bwana wa siku siku ya Juma. Ubora wake ni nini? Tukaambiwa wa fihi khuliqa Adam min akhir sa'atin fil asri, ndani ya siku ya Juma aliumbwa Adam, saa ya mwisho alasiri aliumbwa Adam. Fi akhir alkhalqi, kiumbe wa maana wa mwisho kuumbwa ni Adam. Sisi binadamu ndio wa mwisho kuya duniani na ndio wakubwa tulioitawali dunia. Hayawani wengine hawakutawali, makhlukati wengine hawakutawali. Hatuoni majumba ya majini, hatuoni mashamba ya malaika, hatuoni magari ya ng'ombe kwa wametengeza wao, lakini barabara zote tumeenea sisi. Ukiona miti barabarani binadamu, ukiona kirukacho angani kimebeba watu 300 binadamu, ukiona chindo baharini kimebeba watu 30,000 binadamu. Binadamu wameitezea dunia kwa namna ya ajabu. Kama waliofikiria malaika ndio lilokuwa, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Binadamu ameiharibu dunia na mwanadamu, na binadamu kama alipendelea Mwenyezi Mungu amekuwa ni khalifa, ndio aweza kuendesha, sababu wengine hawaendelea mpaka sasa. Tutamani tuone maendeleo ya malaika, tutamani tuone maendeleo ya jini. Jini namna ile ile mpaka sasa hayaendelea tena. Majini mahodari, yaamaluna lahu ma yashau min mahariba wa tamathila wa quduri rasiyat wa jifani kaljawabi wa quduri rasiyat. Mahodari kuunda, lakini kwa bahati hawana maendeleo. Binadamu ndio wenye maendeleo na binadamu ndio wenye fisadi. Hakuna watu waharibuo kama binadamu, na adui mkubwa wa binadamu ni binadamu. Adui mkubwa wa binadamu ni binadamu. Kwa sababu hiyo utaona bomu kubwa la kuwamaliza binadamu ndio bomu kubwa. Zita za binadamu haziamaliziki. Sasa kuna dola karibia 10 za pigana, Binadamu kumaliza binadamu. Hatuyasikia kuwa kwa ng'ombe wa Kenya wamekasirika, wende Tanzania kupambana nao hata kupigana. Tuona jeshi la ng'ombe wapi? Ah, ng'ombe wa Tanzania wametuudhi, tuenda kupigana nao. Majeshi ndio binadamu kupiga binadamu. Mabomu makubwa binadamu. Ukaenda dukani ukaona makufuri saba yametiwa, hazuili ng'ombe kuingia wala mba wala simba, huzuiliwa binadamu. Ukiona watu wamewekwa mlangoni kulinda, hawalindi simba wala ndovu, hulinda binadamu wasingie. Sasa miko binadamu husumbuliwa na binadamu. Aweko binadamu aondoke. Kule mtu akwambia niweko mimi, lakini binadamu aweko waondoke. Mimi pekee niweko, lakini binadamu wote waondoke. Sababu binadamu huniudhi mimi. Hata siku moja Abul Ainaya alikuwa haoni yeye, akitembea akapiga na kumbo na mtu. Kamba wewe ni nani wewe? Akamba binadamu. Abul Ainaya kana alhamdulillah kwa binadamu mpaka yeo wako. Sijui kama utaelewa. Alhamdulillah kwa binadamu mpaka yeo wako. Alionekana filasufi moya atembea na kandili mtana. Taya kandili. Wewe ndio wapi? Kamba humtafuta binadamu. Amtafuta binadamu. Hakuna mtu mzito kama binadamu. Hakuna soeleweka kama binadamu. Chuki binadamu, hasadi binadamu, kuvundana binadamu, kudhuriana binadamu, kutotungana binadamu, kusumbuana binadamu. Ukipita mpakani ikiwa binadamu utaulizwa utakaa siku ngapi, visa yako iko wapi. Ng'ombe kipito haulizi utakaa siku ngapi, utarudi lini. Hata siku moja hawaulizi nyinyi ndio Tanzania mtakaa siku ngapi. Binadamu. Hatusi tufanye namna gani mpaka hawa binadamu waweze kuwa ni binadamu kweli? Binadamu Kiarabu una maina mengi, lakini lake mawili, insan na bashar, ndio watumikao. Wamependelea wenye elimu insan awe ni mtu aliyokamilika, bashar ni mtu mwenye upungufu. Sahibu alfadhail amkulu insani, sahibu radhaili amkulu bashar. Na le mambo ya kamaliyati yamkulu alinsania, na le mambo ya kuvunda na kaisi yamkulu basharia. Huyu una basharia, maana una mambo ya kuivunda mwenyewe. Huyu una insania, una mambo ya kibinadamu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkulia al-insanul kamil. Hakuna kitu kizuri la Mtume sallallahu alaihi wasallam unacho. Binadamu kama huyu haeleweki katika dini, haeleweki katika fadhila, na ukamtenda zema binadamu atakuwa ndio adui yako. Ittaqi sharra man ahsanta ilayhi, ogopa shari la au kufa. Mwangalie kula mtu hudhuriwa na ule alomtenda zema. Hii ndio tabia ya binadamu. Sio hao binadamu tutawapata wapi wakaliko au hakuna, ngatu waone kidogo, lakini tutastahimili namna hiyo hiyo, madamu na sisi tunaitwa binadamu, lakini tusifanyeni kama wao tu basi, tuwawate wao wafanye, sisi tufanye mengine ambayo kwamba ya insaniyati, zile bashariyati tuziate. Hapa Surat al-Juma. Juma ni katika ismu ambazo kwamba zimetolewa katika jamaa, kukusanya, na mtu mwanzo aliyoita Juma ni Mudhar, wenyewe Arabu likiita Yomul Aruba. Na kuna mezani hizi za fuula na fuala na fuula zina maana. Ama fuula ni mezani ya kitu chenye kuendelea, kama jumua ni siku zote za kusanyika na watu. Ama fuala ni mwenye kufanya sana, humaza ni mwenye kunong'ona sana, lumaza suraa ni mwenye kufanya sana. Ukizitia sakana huo ni mwenye kufanyiwa sana. Sura mwenye kushikwa koo sana, dhuhka mwenye kutekwa sana, khud'a mwenye kuhadaa sana, kuhadawa sana. Na hii kaida lugha ya Kiarabu. Na Juma imemkuliwa sababu yeye jamaa nas, watu walikuwa wakusanyiki, akatolea khutba. Jambo kama lile likapendekeza na Mtume akatamani, lakini Maka alishindwa kuweka Juma. Sababu yake licha kuweka Juma, wakusanyikana watu 20 tu husumbuliwa, wakapigwa wakanini. Alipokwenda Madina Asad bin Zurara akapata fikra Mtume kwa ataweka Juma, akaweka Juma yeye mwanzo. Mwanzo aliweka Juma ni Asad bin Zurara. Mtume akafurahika sana. Mtume alipokwenda Madina naye akaswali Juma ya kwanza Quba. Awalu jumaatin sallaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi Quba. Kisha akaswali katika Masjidul Juma ambao uko pale pale karibu ya Quba. Kisha baada yake Madina akaweka Juma. Na alipoweka Juma Mtume alitaka Juma hii ni moja tu peke yake. Kulikuwa kuna misikiti mingi ndani ya Madina midogo midogo, lakini siku ya Juma walikusali mahala pamoja wote. Hakupatikana Juma mbili mpaka katika Dola al-Abbasiya. Baghdad ilikuwa ni zijiji zikaungana, na kila kijiji kuna juma yake. Ndio ikatoka fatwa, je, hufaa juma nyingi mahala pamoja? Ulama wakanganena ikiwa ni dharura, hakuna budi, ima juma moja haitoshi au ziko mbali waweza kuweka. Ama kula msikiti kujengwa uwekwe na juma itakuwa taabu sana. Kama sasa msikiti ujengwa uwekwa na juma, msikiti ujengwa uwekwa na juma. Yeo Mombasa kuna juma 50 ambao kama leo tungalifanya zikawa 5 yangalikuwa uzuri sana, lakini nani atakayekukubali? Itakuwa hiyo msikiti wangu bwana maujenga maridadi usiwe wa juma. Juma, msikiti wa juma, msikiti wa juma. Wengine uswali juma tu 10 tu, lakini haidhuru, tutaswali juma tu. Mpaka imekuwa juma ni shiari ya kwa kila msikiti. Je, juma zikiwa nyingi hukumu yake ni nini? Zikiwa nyingi zahitajika hufaa. Zikiwa nyingi zahitajika kwa dharura yafaa. Ikiwa ni nyingi umaridadi, juma itanguliao ndio si hiyo. Ile juma iswaliwe mapema zaidi ndio si hiyo. Kwa Imam Maliki msikiti wa zamani ndio juma yake si hiyo. Kwa Shafi ni juma itanguliao. Na juma ni shiari kubwa katika shairi al-Islam. Kwanza salatul juma ni fardhu aini ala kulli muslim, ni lazima muislamu aswali juma. Na salatul juma imepangika, lazima itangulie khutba mbili. Khutba mbili zile ni ibada. Khutba mbili zile ni ibada, si mawaidha ya kwa hata kwa Kiswahili watu wapate kufahamu. Hii ni mpango wa Kiyahudi. Mayahudi walinena Waislamu wakiwa ni wamoya hatuwawezi, tuwatilie ukabila na uasabia. Sasa njia gani tuangalie kwenye ibada? Tuangalie nani? Tuangalie Maturki kwanza. Sababu Maturki ndio wenye ufalme. Wakaangiliwa Maturki, wakatiliwa Uturki. Kila kitu mkifanya Kiturki, kila kitu mkifanya Kiturki. Basi kama ninao wanazuoni, taraku kulla shay'in fataraku kulla shay'in. Walizifanya Kiturki zitu zote, wakaziata zitu zote. Kisha tuangalie Waarabu, tuambie nyinyi Waarabu, Waarabu ndio bora, Waarabu ashabu alarabi, alqaumiyatu alarabia, alunsuriyatu alarabia. Waarabu maskini wakaghurika wote, wakahupigania Uarabu kuliko Uislamu. Kwa sababu utaona dola za Kiarabu zote zina Uarabu, hazina Uislamu. Almamlakatu alarabiyatu Saudia, alimaratu alarabia, alyamania alarabia, Misru alarabia, Asuria alarabia, Waarabu wote. Hatutokende Pakistan alislamia, Afghanistan alislamia, Iran alislamia, Indonesia alislamia, Juzur al-Qamar alislamia, Mauritania alislamia, huku Arabia huku Islamia. Waarabu akadanganya mpaka katika kunena ajabu. Wanuhanniu lummataini, sikiza lugha hiyo, wanuhanniu lummataini alarabiyata walislamia, tuwapatania umma wawili wa Kiarabu na wa Kiislamu. Mantikia, kula Mwarabu si Muislamu, kula Muislamu si Mwarabu, ndio kimantiki. Kila Mwarabu si Muislamu na kula Muislamu si Mwarabu. Al-ummataini, kuna umma wawili, al-arabiyata walislamia, na hawajali, hakuna kuandama kitabu hapo, hakuna kuandama sunna, wapigania Uarabu. Waarabu ni watu watukufu sana. Waarabu ndio waliojenga dini, na Mtume akatambia bughdhul arabi nifaqun, mwenye kutukia Waarabu ni wanafiki, lakini wametia asabia mpaka imeonekana labda kuna ukabila ndani ya Uislamu. Mtume aliweka Uarabu na akaweka lugha Waislamu waangie yusharuna fi butaqatin wahida, Watiwe katika mahala pamoja, wasahau kabila, wawe na lugha moja, wawe na mila mimoya, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio lugha mkubwa, ndio lugha mzuri, lakini wao wamefanya ni tamiz unsuri. Sasa wazungu baada ya kufanya hiyo wakaambia watu wengine, khutba za Juma msitoeni Kiarabu, sababu watu hawafahamu. Alikwambia kwa khutba za Juma zimewekwa zifahamiwe au zimewekwa ni ibada nani? Ikiwa kufahamikana na adhani haifahamikani, na Qur'ani haifahamikani, na dhikri hazifahamikani, zietwe Kiswahili zote. Ukiadhini Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, sababu tupate kuelewa. Badala Allahu akbar, Allahu akbar, tukiswalisha Mungu amemsikia alomuhimidi. Lakini khutba tu ndo haifahamikani. Zile sabihisma, zile suratul Juma, zile sura Makara somao si dharura kufahamikana. Au watu wafahamu siku ya Juma tu, wiki mzima wasifahamu. Tumetezewa, tumeonyesha alkhairu asharru fi maaradhi alkhairi, ni shari katika faida patikanayo. Tumeingia ukabila. Leo utaweka khutba Kiswahili, kesho utaweka khutba Kidigo na Kipokomo, kesho kuta, maana na watakufahamu na wao pia. Itakuwa tena Uislamu wa Kidigo, Uislamu wa Kipokomo, Uislamu wa Kisomali, Uislamu wa Kihindi, Usomali, itakuwa tena Uislamu umekuwa makabaila. Leo Waislamu alhamdulillah, ukienda mahala popote utaswali, haina haja kuuliza. Kwa nini ukienda mahala popote usitoe khutba? Na hii ni fikra yatokana kwa Mayahudi, na wakapanga na wakatoa watu na wakatubabaisha mpaka leo imekuwa misikiti hutole. Lakini tutakufahamu. Naam, Juma ni masaa 12, robo saa tu ndio ya swala na khutba. Kwa nini yale masaa 11 hatufahamishani khutba? Tukaanza tangu alfajiri tukaanza kufahamishana khutba, na baada ya Juma tukaendelea mpaka magharibi kufahamishana Juma. Kwa nini ile robo saa tu ndio tutakufahamishana? Ile robo saa tu maana watu ndio watafahamu. Watu hawaketi, hawataki kufahamu. Kama atakufahamu ataketi. Mbona nyinyi mtakufahamu mmeketi ngoja darasa, mna kazi gani? Hakuna tende itatolewa, hakuna pesa itatolewa. Wataka kufahamu tu, mbona umeketi? Na siku ya Juma tu ni Kiswahili kabla, ule ataka kufahamu ataketi, ule atoshekao hatoketi. Hata yana Nairobi kitoa kiswa kuna Mwarabu mmoja alimwambia Mturki, si washinda Qur'ani ni Kiarabu, Mtume ni Mwarabu. Ule Mturki akamwambia pamoja yote, lakini Mungu ni Mturki. Mungu ni Mturki. Maana ile chuki nilosikilia mpaka kama masala kama hayo. Kwa sababu hiyo khutba ya Juma ni ibada, na dalili kwa ni ibada ina arkani na shuruti. Mawaidha hayana arkani na shuruti. Mimi toa mawaidha hapa, sikumswalia Mtume, sikwambia usiku bitaqwallahi hayasihi, lakini khutba ya Juma ina arkani na shuruti na hayati. Ni lazima udhu, ni lazima muwalati. Je, ni si ibada hiyo? Ni ibada. Juma imefanya raka mbili kwa ajili ya khutba mbili. Sasa kwa ibada ni iye tena? Ile ni ibada. Tena haipingani bana. Pale pale Juma kwa nusu saa ainuke mtu atueleze khutba ya Juma, zile dakika 10 tu za mimbari ibakie sura ya Kiislamu ili Muislamu yoyote. Sitakuelewa. Je, ukaenda China ikitolewa khutba ya Kichina utaelewa nini? Umekwenda zako China kutembea kufanya biashara, kumetolewa khutba ya Kichina, utaambia toa khutba ya Kiswahili, leo kimbialo umelipata. Kwa sababu hiyo khutba ya Juma ni lazima iwe ya Kiarabu. Na wale kwambia ni arkani tu, arkani si khutba, ni nguzo. Nguzo si nyumba, nguzo husimamisha nyumba. Zile arkani khutbateni ni lazima zisimame kisha ipatikane khutba. Ni nguzo za khutba mbili, sio khutba mbili. Hele ile ibara arkanul khutbatain, nguzo za, imekuwa ni khutba hizo, imekuwa ni nguzo za khutuba. Basi yote Kiarabu arkani tu. Kunani talfiki hiyo arkani Kiarabu, khutba Kiswahili, kunani? Dakika 10 tu tupeni khutba za Kiarabu za Kiislamu, masaa 20 khutba ya Kiswahili. Tumeshagai dakika 10 tupeni za Kiarabu, masaa 20 Kiswahili. Lakini ni siasa mbaya sana, Na watu wameonekana ni maendeleo. Ukiambia kwamba ni ubaguzi, si ubaguzi. Lugha ya Kiarabu ina mambo lazima itangulizwe. Kwanza ndio awali lugha aliyozungumza binadamu. Binadamu kwanza alizungumza Kiarabu, na dalili wahesabu mitume Adam, Idris, Nuh, Hud. Hud alina Kiarabu. Adam alikuwa hana lugha, Idris alikuwa hana lugha, alikizungumza binadamu. Nuhu hana lugha maalumu. Mtu wa mwanzo alikuwa na lugha maalumu nani? Ni Hud. Na wewe ni sabia, wewe Mswahili, wewe Muhindi. Adam mpaka tusikia mtume wangapi alizungumza Kihindi? Alizungumza Kiswahili. Kiswahili kwanza ni lugha ya kuundwa, imeundwa katika awaili Islam. Kisha Kiarabu ndio lugha yenye kaida madhbut, qawaid tena za kweli kweli. Kuna rafi, kuna nasbi, kuna khafdhi, kuna balagha, kuna nini, kuna ambayo lugha nyingine hazina. Wazungu walipoona Waarabu wana nahau, maskini hakuelewa, wakaona kitabu cha Jurumii, wakaona nahau hamkula nini grama kwa ajili ya Jurumii. Hayui kwa grama ni la mtu, si elimu. Walipoona ile aljabri imeandikwa na wakahayui ni elimu gani, wakaita aljabra. Waliposhindwa wakaita logarithima, alkhuwarizmi. Majina ya watu maskini hawatambui majina ya watu, lakini wazungu tawapenda, hawakosi. Logarithima, aljebra, majina ya watu hayo. Aljabri ni la Kiarabu tena, hata alfu na lamu hakuiondosha. Wangali na dhajebra, dhajebra angalikuwa hiyamu, lakini aljebra ni kile kile Kiarabu. Kwa sababu hiyo tufanye ni bidii mambo ya dini, tushikane. Lugha ya Kiarabu ni lughatul wahda. Basi itakafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeleka Salman al-Farisi, na baada yake Salman al-Farisi alimpeleka mpaka Fursi. Alitoa lini khutba ya Kifursi? Na hakuna hodari kwa Kifursi kama Salman al-Farisi, sababu ni vijana za mashekhe wa Kifursi, baba zake ni mashekhe wa Kifursi wa Kimajusi. Mbona kujaribu hata siku moja? Mtume alipekea barua wafalme wote, alimwandikia kwa lugha yake nani? Barua zote za Mtume Kiarabu, alikimpeka mtu kufasiri. Na wewe fasiri khutba, fasiri khutba. Tujaribuni kurejeza umoja wa Kiislamu. Tukitafuta khutba tutakuwa msikitini hatusaliani. Msomali haswali msikiti wa Kihindi, Muhindi haswali msikiti wa Kiorma, Muorma haswali msikiti wa Kijaluo, Mjaluo haswali msikiti wa Kikuyu. Itakuwa Uislamu umekwisha. Lakini Kiarabu ngali raha wewe. Ukifunga radio Indonesia khutba ni ile kama ya Mombasa, ukifungua Ujerumani khutba kama Mombasa, ukaenda London khutba ile ya Mombasa. Raha gani bwana? Wazungu wametuhadaa. Katika kitabu chao The World Book wamesema tumetumia mbinu sana sisi. Zamani miaka 100 walikuwa wazungumza Kiingereza ni watu milioni 50. Sasa wazungumza Kiingereza ni watu milioni 1500. Tumewatawali watu kilugha, tumewatawali watu kifikra. Imekuwa yeye huendelee mpaka uzungumze Kiingereza. Tena huelewi lolote kama huzungumzi Kiingereza. Ukimpigia simu mtu ukimpa namba Kiswahili hataki. 0723, we mpumbavu. 732 hapo barabara huyo ameendelea. Walikuwa jamaa university pale Mambrui, ukatombea kwa nini kusomesha Kiarabu? Kaambia Kiarabu ni dini na lugha nyingine ni lugha. Kuna lugha, kuna na dini mbalimbali. Lugha mtu anaweza kufundisha hata kazo hata 100. Lakini Kiarabu ni lugha imeambatana na dini kwa sababu ndio lugha bora katika lugha za binadamu. Lakini Kiingereza ni muhimu. Kaambia kweli, ukitengeza gari Kiswahili haitengezeki. Ukishika steering gari Kiswahili haishikiki mpaka ushike Kiingereza. Steering ya gari ukishika Kiswahili gari haendi. Mpaka ushike Kiingereza ile steering ndio gari itakwenda. Lugha ni lugha bana, na dini ni dini, na mila ni mila. Bidii sisi tuwe na lugha, wahdatul lugha. Wahdatul lugha ndio pigani wao na serikali zote duniani. Kenya kuna lugha zaidi ya 40. Serikali imeweka lugha Kiswahili tu kwa sababu ndio lugha yenye tamaduni katika lugha za Kenya zote. Lugha nyingine hazina lugha za tamaduni. Kiswahili kimepata bahati dola 9 zazungumza Kiswahili. Imekuwa Kiswahili ndio lugha ya pili katika lugha za Afrika. Kwanza ni Kiarabu, kile sio kipenda. Kile Kiarabu sio kipenda ndio lugha kubwa katika Afrika ya Kiafrika.
Kiarabu lugha ya Kiafrika asili, sababu Afrikishi ni Mwarabu kutoka Yaman. Ho Afrikishi aliyojenga Afrika ni Mwarabu kutoka Yaman. Ya pili Kiswahili kilozaliwa na Kiarabu. Kisha lugha mbili za kijinabii, Kiingereza na Kifaransa. Lugha za kiasili za Afrika ni Kiarabu na Kiswahili. Lugha za kigeni ni Kiingereza na Kifaransa. Tukizungumza Kiingereza hakuna matatizo, ndani ya maredio, ndani ya makanisa hakuna makelele, lakini khutba ya Juma haitakani Kiarabu. Kiingereza haitakani mahala pote. Utamwona rais wa Kiswahili hutoa khutba Kiingereza, sikutekesha huko. Rais wa Kiswahili hutoa khutba Kiingereza. Basi mambo namna hiyo. Basi khutba ya Juma ni tumeeleza kwa urefu, sababu utakuja maana takatu wafahamu hiyo maana yake yote. Mtume alikuwa yua maana kuliko wewe. Mtume maana yake ataka Waislamu wawe na wahdatul qibla, wahdatul lugha, wahdatul kitabi, wahdatul diyana washikal. Swala sampuli moya, qibla sampuli moya, lugha sampuli moya, kila kitu, ili Muislamu wa mahala popote amuone Muislamu. Hata salamu Mtume ataka assalamu alaikum, hataki alamanu alaikum au almuwafaqa alaikum au tawfiqa. Assalamu kama neno le Muhammad Najimutie, an taqra assalam, uisome, si upige salamu, uisome assalamu alaikum, an taqra assalama ala man arafta wa ala man. Sasa salamu imeondolewa, hataki salamu watu. Hiyo kumekuwa watu hawataki tena salamu kabisa. Vijana wa Kiislamu, kwanza kuna watu waitakidi sisi sote si Waislamu. Kuna watu maalum tuwajua ni wale sisi si Waislamu, wakipita na sisi tuona abusa kamtarira, wamefurana, hata kutuangalia hawatuangalii, maana sisi mushirikina. Hawatupigii salamu. Mtu kama yule na wewe usimpigie salamu. Kwa nini? Kwa mushirikina ni wewe na yeye asiwe? Na mmoja lazima awe mushirikina. Mtume na man qala li akhihi ya kafir faqad baa bihima ahaduma. Ukiomba ndani yako ni kafir, lazima mmoja awe kafiri. Ikiwa yeye hakupigi salamu, aitakidi wewe ni kafiri. Kwa nini wewe huitakidi na yeye kwa kafiri? Akitakidi Muislamu, kwa nini huitakidi na yeye Muislamu? Hakuna zita. Assalamu alaikum imeondolewa. Na shabab hawataki tena salamu. Tuna shabab amepishana, mambo mambo nini? Fit fit nini? Mwana kufutu wewe maisha yako. Assalamu alaikum. Kisha tuulizane habari za kikwetu kwa lugha utaka, lakini kwanza assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha habari gani mzuri. Wakati mwingine hambiana mambo hiyo, jambo jambo nini? Hele umefanya nini? Jambo jambo umefanya nini? Umemuuliza nini? Amekujibisha nini? Wengine wameshika hiyo shikamoo. Shikamoo ni lugha ya watumwa walikiamkia mabwana zao. Pale ukimwambia mtu shikamoo, humwambia mimi ni mtumwa wako. Lakini sasa imebadilishwa, hakwambii na shikamoo, hukwambia wewe shikamoo, yeye ni bwanako, shikamoo. Na wewe utasema marhaba, nimekubali kushika maguu yako, nimekubali kwa wewe bwanangu. Jamani, tutanabahini. Assalamu alaikum. Ma hasadatukum alyahudu ma hasadatukum ala ta'mini wa taslim. Mayahudi hakuna kitu kekeracho kwa sisi kama amin na assalamu alaikum. Amin, assalamu alaikum. Kitu kizuri kilichopatikana kitabia katika mobile, mtu kipiga hunena assalamu alaikum yoyote. Na sisi ilikuwa namna gani? Ikawa katika mobile tu imebaki assalamu alaikum, misikitini na madukani hakuna. Na ingawa mobile tumezungumza na madhara yake, katika madhara ya mobile, kila mwenye mobile wala sikasirike, ni lazima anene urongo siku moja mara tano. Mmoja niambie kwa haneni urongo siku moja mara tano. Kila mwenye mobile, niko msikitini, yuko dukani, niko sokoni, yuko baharini, hakuna lazima unene urongo. Basi atungie masala yamekuwa marefu na saa pia zenda, tungie Suratul Juma na khutba ziwekwe za Kiarabu na zielezwe kwa lugha tutakayo. Kule Nairobi Said Abdullah Shah alipanga robo saa ya Kiswahili, robo saa ya Kizungu, robo saa ya Kiurdu, kisha na khutba Kiarabu. Angalia busara hizo. Alipanga kila robo saa, robo saa, robo saa zikielezwa khutba, kisha katolewa Kiarabu kwa swala Juma. Na sisi tupangeni namna hiyo, tangu asubuhi tupangeni sisi. Robo saa Kipokomo, robo saa Kiorma, Robo saa ya Kigiriama, robo saa ya Kidigo, robo mpaka saa 6 kasorobo ya Kiarabu. Basi yusabbihu lillahi, zamsabihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wa ma fi al-ardhi, chochote kilicho katika mbingu na chochote kilicho katika ardhi humsabihi Mwenyezi Mungu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbihim walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna kitu chochote ila humsabihi Mwenyezi Mungu. Chochote, ile miti yatafayau dhilaluhu an yamini wa shamaili, yote humsabihi Mwenyezi Mungu. Miti, kila kitu cha msabihi Mwenyezi Mungu, hamuyui nyinyi tu tasbihi zake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda sana kutaya samawati na hutaya sama, as-sama na samawati. Tumeeleza hiyo Nairobi kwa urefu tofauti ya samai na samawati. Samai si kitu, kullu ma alaka fa huwa sama, chochote cha liko ni sama. Hii ni samaa al-masjid, ni sakafu hapa. Samaa ule dunia ni hii hapa yenye nyota. Si chochote hapa nyota, hapana chochote. Pale zola nyota na yu hapana chochote. Hapana kitu, hapana ukuta, hapana kitambara, hakuna chochote. Ni zitu ziko tu, kullum fi falakin yasbahun, zaogelea tu, wala hazina maji ya kuogelea kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Samai hasa haijulikana mpaka sasa. Mwenyezi Mungu apenda hata ina ardhi ubabuni wa masamai. Na ardhi ilikuwa haitai kabisa, maana ardhi katika samai ni kitu kidogo sana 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 sana, sio katika samai. Ardhi katika nidhamu shamsi, solar system ni kitu kidogo. Solar system katika majara galaxy ni kitu kidogo kabisa. Ardhi tumetaya kuheshimia sisi binadamu, hakuna watu wachache na kidogo kama sisi binadamu, lakini tumeheshimiwa su hata hatuhesabii. Maanake ardhi ukiiweka katika maji ya mbinguni wenyewe kwamba kama kumeweka ule tungu mwekundu katika chungwa, na sio pia ule ni mkubwa zaidi. Ardhi ni kitu kidogo sana sana. Ile nyota tu Mushtari Jupiter kushinda ardhi mara 1400. Nao ni nyota katika majumuatu shamsia, haina kazi kama. Kuna zitu zikubwa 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 kuliko ardhi. Ardhi kutaika kwa ajili ya kuheshimia sisi, maanake kitu kionacho hukiona kikubwa wewe. Zamani katika mashule walikisomesha kwa bwana mmoja, akizaa alizaa kipofu, akafumbua macho siku lahdha moja akamwona jogoo, akakitu alichokiona ni jogoo tu. Wakitembea msituni, jamaa kwa jamaa yoyo, ndovu ndovu, akauliza apata kama jogoo kubwa yake? Sababu mwana nani? Jogoo. Basi na sisi ona, hakuna kitu kama ardhi. Leo ardhi masafa mangapi leo? Milioni milioni ama nini? Ardhi haina maana chochote tena. Ardhi ni kitu duni sana. 43 mai matupu. Ardhi robo moja ndio yabisi kavu, robo tatu ni mai, na chini ya ardhi ni moto. Tuko kwenye mai na moto sisi bwana, hatuoni kastari huko chini huchemka, ikifanya kutoa pumzi kabisa hupatikana volkano, humalizika watu wangapi? Ikivunda mawe tu chini hupatikana mitingisho, kupatikana mazaubaa, watu wakazama. Kitu kidogo kifanyika kwenye ardhi hudhurika sisi. Tuko katika kitu hatari, tuishi baina mawe, tuishi baina moto, tuishi baina ya hatari, lakini sisi na kufanya kibri. Hapa hapa nasikia zile gharka hazina hodi, watu wanastarehe. Kule tsunami walikwenda maelfu kwa maelfu kustarehe, hawakwenda kuzama. Muda wote kwenda weupe baharini, wakatoka wenyewe kwa khiari yao, wenda kuangalia ni kitu gani, kumbe watekana muda usikia 80,000 wamekwisha. Vup, dakika kiangalia misikiti haikuguswa, misikiti mizima, majumba yameanguka. Kaburi ya sharifu mmoja Abubakar bin Omar Bafagih, katika masharifu wane waliotolewa kwenda mmoja kwenda Misri, mmoja kwenda Hijazi, mmoja kwenda Hindi. Basi hoyo kaburi yake haikufunikwa na mawe, lakini ghorofa imefunikwa na mawe. Hii kaburi hapa isifunikwe na mawe, hili ghorofa lifunikwe na mawe. Akilini hungia haya mambo yamepatikana. Basi ardhi ni kitu kidogo sana sana sana, hiyo sana yataka nene mpaka mwisho wa Ramadhani, maanake sana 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 sana.
Lakini Mwenyezi Mungu atupa heshima, ma fi samawati wa ma fil ardhi. Nini ardhi utaika namna gani? Ni kama kuna msikitini amekuya Zedi na tungu. Msikitini amekuwa nani? Zedi na tungu, fuateni na tungu. Utaonekana maneno kuchwa amekuwa Zedi na tungu, ngasina amekuwa Zedi na paka. Kama kisa cha rafiki yetu mmoja, Mungu amrahamu, tukwenda naye safarini, tukalala mahala, ananiambia mimi mbona kitu kimetua kitwani, nikafikiri ni paka, kumbe ni mbu. Angalia baina ya paka na mbu, mbu wangapi watakuwa paka mmoja? Mbu wa Mombasa mzima ukakusanya, ukiwapima hawi paka mmoja. Basi ardhi imeheshimiwa, si kitu chochote, si chochote, na huyo binadamu si chochote, ameheshimiwa, amepewa akili, lakini innal insana lirabbihi lakanud. Kanud, sitaki tu. Binadamu na kitu sitaki tu basi. Sasa sitaki tu, Waswahili kwambia baada sitaki hakuna tena. Mtu kama sitaki utaambia nini tena? Fadhali stop hata bwana, mbona hukuya yana sitaki tu tena kutuleta tu. Utaambia Al-Malik, Mwenyezi Mungu ndiye mfalme. Al-Malik, mfalme ni yeye. Wale andikao Jalalatul Maliki hudanganya watu. Hakuna Jalalatul Malik. Tena jalala shekhe huku mtume hafai kumkula Saidina Muhammad. Yeye hafai kula nani? Jalalatul Malik. Jamaa hutezwa shere sisi. Mtume huna ruhusa kumkula nani? Saidina Muhammad. Lakini waweza kumuita Said Bushi, Said nani? Waweza kuita Said, lakini mtume la. Mfalme waweza kumuita Jalalatul Maliki. Bana Said ina la Mwenyezi Mungu. Ina la Mwenyezi Mungu ni Maliki, alinena huwa. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik. Huwa al-Malik. Mbona humuita mtu eh? Tusidanganyeni kwa ajili ya pesa jamani. Ikiwa Saidi haifai na Maliki haifai. Na ukimuita kwa ina lake ni madhambi makubwa. Ukamwita Malik, ukamwita Abdallah tu au Faisal tu, ni madhambi. Sharti Jalalatul Maliki al-Mufadda hafidhahullah. Hapo ndio sahihi. Jamaa hututezea sana. Mimi nilisoma kitabu nilikaribia kulia. Mwanachuoni ameandika wadhahaba ila dhalika Ash-Shafi'i wa Malikun wa Nawawi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Maliki na Shafi na Nawawi wa Sheikh al-Islam rahimahullah peke yake Mungu amrahamu. Maliki asirahamiwe wala Shafi asirahamiwe wala Nawawi asirahamiwe. Namna hii ni jamaa, hakadha dini. Ima tuwate watu wote au tuheshimu watu, kila mtu tupe heshima yake. Ati kulli dhi haqqin haqa. Al-Malik ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio mfalme. Limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Al-Quddus aliotakata na kila lisofaa. Takdis ni kutakasa. Al-Aziz mshindi, Mwenyezi Mungu hukushinda hata ukafanya namna gani, akikutaka huwezi kumkimbia. Al-Hakim, Mwenyezi Mungu ndio mwenye hikma, kila na hikma yake. Hata kama hukuelewa hikma yake, kuna hikma huyaelewa. Wale usiulize kwani Mungu kuumba tungu, kwani kuumba nzi. Ule mfalme alimuuliza mwanachuoni, hawa nzi wameumbwa kazi gani? Kama hakuumbwa angalikuwa uzuri, hatuoni kazi wafanyayo. Akaambia wameumbwa kudhalilisha kama wewe. Nzi mmoja kubabaisha kwa huna raha katika ufalme wako, wameumbwa kudhalilisha wewe tu basi. Huwa alladhi, Mwenyezi Mungu ndiye peke yake ambaye kwamba baatha alitumiliza fil ummiyina, katika watu wasiojua kusoma. Waarabu walimkulia ummiyina na wenyewe wakaridhia, hakuna alilolalamika kabisa, hakuna katika sira kwa Waarabu walikasirika, wakamwendea Mtume, mbona umetuita ummiyina? Sababu kitu unacho usikasirike, ni kwamba wewe ni muinga, usikasirike. Wewe ni muinga, huyu kusoma kubali, bali shukuru, alhamdulillah, huyo meliwa ina langu kwa mimi ni muinga. Lakini wewe bwana untukane, sikukutukana bwana, nimekwambia ni muinga tu. Muinga sikutukana, ukijua sitakwambia tena kwa ni muinga basi. Na Waarabu walikubali kwa mkula nani? Ummiyina. Hakuna katika kitabu cha sira kwa kulitoka kikundi cha Karabu kaambia Rasulullah, ya Muhammad, wewe umetuvunja heshima yetu, umetoka kwa nini?
Ummiyina. Mtume mwenyewe akamkuwa annabiyul ummi. Ummi ni asiyejua kusoma kilichoandikwa. Na mtume alikuwa na nabiyul ummi, lakini alishinda wote. Kama Nabusiri, annabiyul ummi a'lamu man asnada anhu ruwatu wal hukama. Yeye ndiye mwanachuoni kuwashinda wapokezi wote na mahakimu wote. Yeye ni ummi, lakini katika ilmu hakuna mbele yake mtume. Na ndio muujiza mikubwa kwa ummi yaqudu alhukamaa wasasa walqada. Ummi ndio ongoza wa mahakimu, na mpaka leo maongozi ya mtume ndio yatoshelezea duniani. Mpaka sasa hatuyamaliza maongozi ya mtume. Basi fil ummiyina rasulan minhum, mtume katika wao ummiyina, hao mtume mwenyewe amewajika katika ummiyina. Yatlu alaihim, asomea ayatihi, aya za Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni aya za Mwenyezi Mungu tu, na dalili Qur'ani haifanani na chochote, hata haifanani na hadithi. Lugha ya Qur'ani na lugha ya hadithi ni tofauti kabisa, na haimkiniki mtu kuona lugha mbili, moja ya juu kabisa na moja ya chini kabisa, papo kwa papo, mpaka nyingine si yako, nyingine ni yako. Ni wazi kwa Qur'ani si yake, yeye ameteremshiwa tu atueleze. Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu na haiwezi kuwa na ufasaha kama hunu na maendeleo kama haya ila kwa ya Mwenyezi Mungu. Wayuzakihim, na kuwatakasa. Tazkia. Tazkia ni kitu kubwa sana ambacho kama kimekosekana katika ulimwengu. Tazkia ni kumfanya mtu awe mtu, na ni ngumu sana. Jamal Abdul Nasir alinena kujenga hospitali 1000, kujenga madrasa 1000 ni sahali kuliko kujenga moyo wa mtu mmoja. Waweza kujenga madrasa 1000 na mahospitali 1000, lakini mtu mmoja utamjenga pale tayari ajaboromoke, hata mwenyewe uyute maisha yako. Hakuna kitu kikubwa kama kumlea binadamu, kumfanya binadamu awe ni binadamu. Tumeeleza hayo, ndio hiyo tazkia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwafanya masahaba wakati wake wote wakawa ni binadamu, wote wakawapendana, wote wakawasaidiana, hawakubadilika wala hakubadilika mambo mpaka alipoondoka yeye. Lakini wakati wake ilikuwa ndio ulimwengu ule uzenge wao. Kuna ulimwengu Magiriki waliuwaza wakamkwa utopia. Utopia wakaueleza watu hawadhulumiani, hawanenani urongo, hawapigani, lakini ulimwengu ulikuwa ni katika khayali tu. Aka Al-Farabi akaujenga ulimwengu kwa Aljumhuriyatul Fadila, jamhuri njema. Hakuna. Lakini wakati Mtume alikuwa kwa jamhuri njema, walikuwa kwa watu wema, walikuwa kwa watu wapendanao. Soma sira kwa makini, usisome sira za kuandikwa za kisiasa na za lengo. Soma sira bimaana sira, uone ulimwengu bora ni ulimwengu alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka karibu ya mwisho Khulafa Rashidina walipoingia watu wakachefua. Hata Sayyidina Ali akaulizwa, kwa nini wakati wako ukawa na fujo wakati Abubakar na Umar ukawa makini? Akaambia, Abubakar na Umar walitutawali kama sisi, mimi nimewatawali kama nyinyi. Sababu ya fujo mimi nimewatawali kama nyinyi. Abubakar na Umar walitawali kama sisi, sisi haina haja kuongozwa, lakini nyinyi ndio fujo. Basi ndio hiyo tazkia. Tazkia imekosekana. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, mtume na kitabu na hikma. Hikma ni maneno yake aambiwayo, hata kama ameambiwa na Mwenyezi Mungu, yatakula alhadithi alqudsi. Na kitabu ni maneno ya Mwenyezi Mungu lafdhan wa ma'nan. Wa in kanu, na hakika walikuwa, min qablu, kabla hizo, la fi dhalali, wallahi, tena kwa kuapa, wao katika upotevu mubini, wako katika upotevu tu, hawana na kuitetea. Wa akharina minhum, kuna na wengine katika wao. Wanazuoni na nani hawa? Akana ni wale wasokuwa Waarabu, wasokuwa Muhajirina na Ansari, wakafanya kazi kubwa kama za wale Muhajirina na Ansari, na wengi walikuwa ni Mafursi. Law kana alilmu muallaqan bithuriya latanawalahu abna'u Faris. Leo ilmu ingelikuwa imetunga katika Thureya, Mafursi wangaliongoza katika elimu. Katika dini ya Kiislamu hakuna waliongoza katika dini kama Mafursi. Abi Hanifa ni Mfursi, Bukhari ni Mfursi, Sibawehi ni Mfursi. Ha, wataka nini tena? Lakini Uislamu uliongozwa na makabila yote, akharina ni wote. Ni wazi kwa Uislamu wataka makabila wengine waongoze. Mbona kabila yetu haina?
Kabla yenu za kuongoza nyinyi hukimbia madrasa, mtaongoza dini hiyo? Kabla yenu kusoma madrasa sio chuma cha tano hukimbia, mtakuwa wanazuoni lini? Itukane kabila yako, kabila yako haitaki kushika dini, haina miko, haina ghera. Si Uislamu. Uislamu imemfungulia mlango yote. Wakati wa Uislamu makabila yote yaliongoza. Madhhabi yetu ya Shafi, ukiangalia Ghaya nda Mfursi, ukiangalia Fathul Muhini nda Muhindi, ukiangalia Umdatu Saliki nda Mrumu nda Mzungu. Maona hakuna ubaguzi. Zitabu zetu si kubwa ni hizo, hiki cha mzungu, hiki cha Mfursi, hiki cha Muhindi, hiki cha Mbarbari, hiki cha wapi. Kwa sababu sasa mkitosikilia ni nyinyi hamtaki kusikilia, si Uislamu. Uislamu haukunena kwa kabila fulani sisome. Uislamu haukunena kabila fulani kusiwe na imamu. Lakini kabila yenu wenyewe, maumbile yenu, licha kuwa imamu wa msikitini, hata kuwa imamu wa shamba. Shamba yako hulima robo eka wewe tu, wengine hulima eka 10. Shamba huwezi kuimiliki wewe, utamiliki umma? Makosa ni yenu wenyewe, hamutaki kuwa na watu wakiwa, usikasirike, anga ila umuni wenyewe, kwa nini si tusiwe? Lama yalhaqu bihim, bado hawayaya. Kuna watu lamma ya kula lamma itapatikana baada yake. Ukiona lamma huwa itapatikana, ukiona lam mara nyingi haiwi tena. Leo kwa lam yalhaqu bihim, kwa hawapatikani, lakini lamma yalhaqu wanatamana wao watakuwa kama hao. Wa huwa al-aziz, Mwenyezi Mungu ndio mshindi, al-hakim, mwenye hikma. Dhalika fadlullah, hiyo fadhila Mwenyezi Mungu. Kawatanguliza hawa, kawateremsha hawa, kawapandisha hawa, kawapa hawa, kawazuilia hawa. Yutihi man yasha, humpa mtakao. Hapa pana iktifai. Wayamnahu man yasha, yutihi man yashau wayamnahu man yasha. Wewe uliozuiliwa bahati yako, na wewe ulipoa simata Sheikh Rocket ni haba kwa binadamu. Kama angelikuwa chapati au angelikuwa tomato kwa sokoni huzo, angelikuwa vipi? Zile tomato na chapati za Mwenyezi Mungu pia. Wewe kwa binadamu shukuru, alhamdulillah, ukaweza kuingia msikitini na kuvaa kanzu. Wallahu dhul fadli adhim, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye fadhila kubwa. Hapa inshallah taala tutakoma. Ilikuwa tueleze masala ya Juma na masala mengine, lakini inshallah taala walimu walikuweko wataeleza baada yake. Tuhudhurieni kwa wingi katika madrasa, tupatilizeni fursa za Ramadhani. Ramadhani ni mwezi mmoja tu, itolee mwezi mmoja uwe ni wa kutengeza, upate hiyo tazkia. Hiyo tazkia ngao ipate kwa mwezi mmoja. Uhudhurie hapa, ukusanye hapa, saa darasa, saa Qur'ani, saa dhikri, ngao umalizike Ramadhani umesafishika japo kidogo. Hapa inshallah tutakoma. Hapa wenyewe siwezi kwamba ni wenyewe, maana wenyewe ni sisi, wao ni wanafunzi tu, lakini kwa sababu ndio ongozao, wao ndio wenyewe wamalize. Na kesho inshallah taala adhuhuri kama kaida ni Mahuru, na alasiri ni Anisa, na tarehe 19 adhuhuri ni msikiti wa Kilifi ambao watu wamebandika ina msikiti wa Fayazi kwa sababu umekurubiana na Bofulo na lakini msikiti wa Kilifi mwenyewe ataka kule msikiti wa Kilifi, na hili ina uko adna munasa adna mujawara basi kama msikiti Mauro msikiti wa Badawi, kwa sababu amesomesha siku nyingi. Badawi hakujenga lakini ameutumikia siku nyingi. Basi adhuhuri ni hapo, alasiri itakuwa ni Amani, kabla tarawehe itakuwa ni Alqadiria Kongowea, na katikati ya tarawehe itakuwa Jelania, na mwisho wa tarawehe itakuwa ni Rashidina, Masjid Rashidina tarehe 19. Kisha baada yake tutakuwa 20 tutakuwa na darasa za Kwale kama darasa 6 mahala mbalimbali, kuanzia Msambweni mpaka Eshu mpaka wapi. Kisha baada yake tutaendelea Tanzania kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu inshallah taala.
Maasha muslimin, tosha tazkia tuliyopata leo, hatuna haja ya kuongeza tazkia nyingine, kwa sababu miongoni mwa tazkia ni kuyasikia maneno mazuri, hata kama kwa mwaka mara moja, ukapata neno likakubadilisha katika maisha yako na ukakubali kubadilika, usiwe sugu. Kwa hivyo unaposikia neno zuri na ukakubali kubadilika, ina maana hiyo ndiyo miongoni mwa tazkia. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa faruha fi samaa Neno henda wakati mwingine neno moja tu ukalisikia ikawa ni sababu wewe ubadilike, uwe na tazkia, uwe na muongozo mwema katika maisha yako. Ndio utaona mara nyingi inapofika siku ya leo ya shekhe letu, huwa sisi hatutaki kuzungumza tena, kwa sababu hatutaki kuharibu tazkia ambayo tumeipata katika mwaka mzima huu na maneno hayo kwamba tumeyapata. Ndio kaona nyuma watu walikuwa ni wazuri zaidi kwa sababu walikuwa na watu wa kuwatakasa. Nimesikia neno kwa fulani, nimemuona fulani, nimekutana na fulani. Kuna watu wameacha mambo kwa ajili ya fulani, kumuona tu ile haia yake, kukaa kwake, tabia zake, mazungumzo yake, uchamungu wake, wakasababisha watu wakabadilika. Kwa hivyo na sisi alhamdulillah tukiwa tuna mashehe kama hao katika jamii ambao wanatupa maneno kama haya, tutaraji inshallah taala tazkia itapatikana katika mioyo yote. Nimshukuru ndugu yangu Ustadh Ibrahim Sakhar Ibrahim ambaye alipotoka tu katika chuo kikuu cha Azhar nilimwambia konzi ni yako, na hakikisha kwamba unatoa ilmu kuwapa ndugu zako na wazee wako. Alhamdulillah akaniitikia, mpaka sasa yuko hapa Konzi anatoa zile ulum. Mwenyezi Mungu ambarikie. Siwachi kumshukuru ndugu yangu Saad ambaye kwamba husoma Qur'ani na hasa kija ustadhi huwa hachelewi, haraka haraka hutokea, na wengineo. Mwenyezi Mungu awabarikie, na nyinyi mliohudhuria, wacha Mungu abarikie hatua zenu. Maana leo ingekuwa ni sisi tu mbele, hata ustadhi dakika 5 isingefika, angewachilia mbali. Lakini kuona kuna watu wa kumsikiliza, ina maana kuna watu watakatazkia na yeye akatoa tazkia. Basi Mwenyezi Mungu abarikie hatua zenu. Mwenyezi Mungu ajalie masaa haya ni katika mizani hasanati yenu. Wako wanazuoni wakubwa kubwa, nadhani Said Ahmad Al Beedh kwa hapa, Said Khattabu na wengine wanazuoni wengi na wazee wetu. Sheikh Basmairi tangu nije Konzi yupo, kila siku humuona wakam wakam, ambao kwamba minguzo iliyoko hapa nikiwataja tu ni Ahli Badri mpaka magharibi tena, lakini nadhani mpaka hapa hutosha inshallah taala. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Naam. Ustadh Abdullah Basalama, kuna wengine kuta za wazuia sipati kuwaona. Sheikh Abdullah Basalama na ambao kwamba sikumtaja, ina maana sio kwamba simpendi, la, yuko moyoni, wote mko moyoni, ni vipenzi wa Konzi. Palipobakia tumrudishe mwenyewe ustadhi atuombee dua. Mwenyezi Mungu inshallah taala, wagonjwa waafu, wasiokuwa na kazi Mungu ape halali, walionao Mwenyezi Mungu abarikie inshallah taala. Lakini haya itakuwa ni dua kutoka kwa shekhe letu, alafu tufunge darsa. Haya tuliyosikiza twende tukayatumie katika maisha yetu, na tusije mwakani tukiwa ni hawa hawa, tuwe tumepiga hatua inshallah taala. Ustadhi, ombea sisi dua, wacha Mungu abarikie inshallah.
Hapa inshallah tuomba dua kusudi na tutataka kwa Sheikh basi naye atuombee dua na yeye pia, sababu wao pia ni watu wa ilmu hawa kule Hadramuti pia ni watu wa ilmu, na yeye pia kwa hapa Konzi sio kabla ya kuja kile kina Shaban na Badru, pale kabla hayawaezawa kina Shaban na Badru, yeye huko hapa. Basi tuombe dua
Dua ziko kwenu bwana, ni nzuri.
basi tule Fatiha tuombe dua.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم سهل لنا لما نريد وأنجنا من كل ما نخاف.
Amin.
Ya لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا
Al-Fatiha.
محمد.
الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. أنت عليهم ولا والله. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله
العظيم الحليم.
لا إله إلا
الله رب العرش العظيم.